Dakta, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya makala yetu ya NTV Jioni Jumatatu ni Kigoda Chako. Aliteuliwa mwaka 2003 hadi 2017, kunradhi, 2013 hadi 2017 kama mbunge wa ODM, tena baadaye kuteuliwa kama seneta na chama cha Jubilee. Ndiye mbunge wa kwanza anayeishi na ualbino kuingia bungeni nchini Kenya. Zaidi ya hayo, ndiye mwenyekiti wa chama cha kuwashughulikia watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Namzungumzia Isaac Mwaura ambaye leo amekalia kigoda. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hebu tuelezee safari yako imekuwa namna gani ya siasa hizi panda shuka zote hadi sasa.
Ni ndefu, safari ndefu. Mimi nimeanza siasa nafikiri mwaka wa 2006 ndo nimeingia katika national politics. Wakati mwezi wa Septemba ndipo niliingia katika ule uvuguvugu ulikuwa unaitwa ODM ambao ulikuwa unajumuisha vyama vitatu vya LDP, LPK na KANU. Kwa hiyo tulikuwa pamoja na kina Uhuru Kenyatta, kina Raila Odinga katika mseto huo na kina Julia Ojiambo, na nikaweza kuchaguliwa kama mwanachama wa kamati kuu NEC ya ODM. Pale ilikuwa na wajumbe 20 nafikiri na wanne, na lakini nimekuwa katika uongozi wa vijana katika shule. Nilikuwa mwanasiasa, mwanafunzi, student politician. Kule Kenyatta University nilichaguliwa katika mwaka wangu wa kwanza, na pia nikachaguliwa pia katika nafasi zingine nyingi tu kama katika halmashauri ya kwanza ya Baraza la Kitaifa kuhusu watu wenye ulemavu. Lakini nimekuweko katika siasa, nimependa sana kwa sababu wakati nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana tetesi za kisiasa hivi. Babu yangu alikuwa anasema kwani huyu ataondokea kuwa mwanasiasa?
Naam.
Kwa hiyo sio jambo ambalo limechipuka tu mara hivi, na ukiangalia vizuri nimekuwa hata kiongozi wa wanafunzi katika shule, nimekuwa kiranja katika nyanja tofauti tofauti. Yaani uongozi haujakuwekwa kwa sababu ya kuwa kwa chama hiki ama kile kingine.
Naam.
Uongozi umekuwa kwa sababu ya mimi mwenyewe kuwa Mungu amenipa huo mwito wa kuweza kuwa kiongozi.
Kuwa kiongozi. Naam, wengi wanahoji kwamba uongozi wako umekuwa lele mama, umepatiwa chakula kwenye sahani la dhahabu na ODM na Jubilee, ndio maana ulipojaribu kinyang'anyiro Ruiru ukaangushwa hata kwenye mchujo. Unalizungumzaje hilo ukitaja hiyo safari yako ambayo unasema ni kama Mungu amekupa?
Jambo la kushangaza ni kwamba wale ambao wanazungumza hivyo wanafikiri kwamba ni rahisi kuteuliwa, na huteuliwi kwa sababu umepatikana mahali ukiwa chokora, ukitafuta chakula. La hasha. Vyama vya kisiasa humteua mtu kwa sababu anafaidi kile chama. Na mimi mwenyewe nilikuwa katika chama cha ODM miaka 7 nafikiri, ndiposa nikateuliwa. Na nikiwa hiyo miaka 7 nilikuwa tayari niko katika NEC ya chama. Nilianzisha wanavuguvugu wa watu wenye ulemavu na Raila Wara, ile sasa hivi ndio ODM Youth League. Nilisaidia kutengeneza katiba ya chama, nilisaidia kutengeneza manifesto ya chama. Niliwahi kufanyia Mheshimiwa Raila kampeni kubwa sana mpaka kumletea fedha za kisiasa katika uongozi wake wa urais. Wewe usifikiri kwamba unapatikana pale tu ati unachukuliwa vivi hivi.
Kwa hivyo unasema wewe ndio umekuwa ukifaidi vyama, vyama havija kufaidi wewe.
Mimi ngoja kidogo ndugu yangu, usiniweke maneno mdomoni.
Naam.
Nasema kwamba vyama vinafaidika kutokana na wale ambao ni kama wapiga mpira ambao wenyewe wanaleta hadhi. Ukiwa na timu, timu si ati kwa sababu yenyewe ndio inatafuta uungwaji mkono, kwa sababu kuna mchezaji ambaye analeta dhamana, ndio kunakuwa na mashabiki wa pale.
Naam.
Kwa hiyo kuna vitengo tofauti vile. Mimi mwenyewe nilikuwa katika uvuguvugu wa civil society, mashirika yasiyo ya serikali, na pia mwenyewe nilikuwa ninajihusisha sana na mambo ya kwamba ninatoa mtizamo mbadala wa chama cha ODM kama chama cha kitaifa, na ni kweli hilo sio jambo ambalo linatishiwa.
Naam, mheshimiwa naam.
Na baada ya hapo Lofty, nikawa kwamba nimekuwa mshauri katika afisi ya waziri mkuu ambaye ni Raila Odinga, na hapo pia tuliweza kufanya mikutano mingi sana Kenya nzima ambayo mimi mwenyewe niliweza kuitengeneza
Mheshimiwa, wasifu kazi wako tuko nao. Nataka nikukate kidogo kunradhi.
kwa sababu ya kwa sababu ya kutafuta ule uungwaji mkono.
Ehe.
Kwa hiyo ile kasumba ya kufikiri kwamba unaingia tu kwenye chama kufaidi tu, ni kama ulipatikana kwenye barabara pale, huo ni urongo mtupu.
Naam.
Hizo ni zile zinaitwa propaganda ambazo zinaenezwa na wale ambao ni mashabiki wa vyama kuonyeshana kana kwamba wao ndio wanakufaidi zaidi.
Naam.
Sikubaliani nalo.
Hukubaliani na hao, lakini kauli hiyo ambayo unasema hukubaliani nayo, iwapo unasema kwamba unafaidi na mbali na kufaidi vyama, ijapo uliteuliwa pia unafaa kufaidi wananchi na wananchi wakupende. Je, unahisi kwamba leo utakapoingia debeni kutafuta kiti kwa kura utakipata ukirejelea kilichojiri kule Ruiru?
Nafikiri hilo ni jambo ambalo lazima wananchi wenyewe wataamua. Nilisimama kwa mara ya kwanza kama mbunge wa Ruiru na nina ufuasi mkubwa sana kule Ruiru, ndugu yangu, na sidhani kuna watu wengi sana ambao wanafaulu mara ya kwanza wanapojaribu jambo.
Naam.
Mwenye kinara wa chama cha ODM nafikiri kama atasimama mwaka wa 2022 itakuwa mara yake ya tano, ndugu yangu. Mimi ni mara yangu ya kwanza.
Naam.
Mwai Kibaki alisimama mara ngapi? Mara tatu.
Na unasema kwamba bunduki yako bado iko na risasi.
Na pia Uhuru Kenyatta alisimama mara ngapi? Hata yeye mwenyewe aliposimama kiti cha ubunge cha Gatundu South, Gatundu Kusini, alishindwa na Moses Mwihia. Kwa hiyo sidhani kwa nini watu, Abraham Lincoln ambaye alikuwa ni rais mmoja wapo ambaye alikuwa bora zaidi kule Marekani, aliwahi kuanguka mara nne. Tuna wabunge kama Muturi Kigano ambaye ni mbunge wa Kangema, amewahi kusimama tangu mwaka wa 1974. Kuna yule Charles Gimose alianza 92, sasa hivi ameingia muhula wa pili. Kwa hiyo tusiwe na ile tetesi ya kwamba mimi mwenyewe kama Isaac Mwaura, kuna jambo ambalo unafaa kulielewa kwamba mimi ndiye amekuwa mwanasiasa wa kwanza mwenye albinism katika nchi hii, na bado kuna kasumba ambazo zipo ambazo zimefichwa.
Naam. Nimelitaja hilo.
Sasa ni mara ya kwanza watu ambao wana taswira mbadala ya watu kama mimi, na mimi nafikiri hilo ni jukumu langu la kubadilisha yale zile dhana. Ni kama vile ambavyo akina mama walikuwa wanajaribu kuchaguliwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo usiangalie tu kwa misingi tu ya kivyama. Lazima uangalie kwamba huyu Mwaura kiini chake hususan kuingia kwenye siasa ni nini? Ni kusawazisha kwamba watu ambao ni kama yeye waonekane ni binadamu kama watu wale wengine, wanaweza kuwa ni viongozi, wanaweza kuwa na nafasi katika meza ya maamuzi.
Swafi. Naam. Kwa hivyo kwa kifupi unasema nafasi unayo, tusikuhukumu kutokana na kisa kimoja cha Ruiru. Naam, tuingie kwenye kidonda, manake maswali mengi sana yanazingira kuteuliwa kwako, kutimuliwa kwako, kuteuliwa tena, kutimuliwa tena. Kunani? Kilipotangazwa kitu kwamba kiko wazi tarehe 10 ilikuwa ndo mwisho, lakini umesema bado. Lofty, usijaribu kuniita aliyekuwa seneta wa kuteuliwa, maana unasema bado uko kinyang'anyironi. Haya uliona yakija, manake tayari ulikuwa umekosa imani na lile jopo la kutatua mizozo katika chama. Tayari alikuwa mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee, Bwana Murathe amezungumza kwamba utatimuliwa. Hayo yote ulikuwa yakija, mbona ulishindwa kuyazuia iwapo kweli una mashiko katika hivi vyama?
Nafikiri vyama vya kisiasa vyenyewe vina ubepari mwingi sana, na vyama vya kisiasa vyenyewe havina ile demokrasia ya kwa ndani. Kwa hiyo ni kama vyombo vya kibinafsi, ni kama gari la kibinafsi ambalo linafadhiliwa na umma. Na mimi mwenyewe kama mwanademokrasia ninahisi kwamba tuko mbali sana kuwafikia malengo ya vyama vingine kama vile ambavyo utavipata kule Uingereza ama Marekani ama hata huku Tanzania nafikiri. Bado, kwa sababu vyama hivi vinatengenezwa tu wakati pindi kuna uchaguzi. Sasa hivi kuna vyama ibuka ambavyo vina sifa zaidi kuliko vile ambavyo vilikuwa vya asisi kama KANU kwa mfano. Huwezi ukajumuisha KANU na vyama ambavyo vinaibuka sasa hivi. Kwa hiyo usipigie upato sana watu ambao hawana ule uwazi wa utendakazi wa chama. Mimi mwenyewe nimezungumzia haya maswala.
Naam.
Sijui kama unajua kwamba mimi nilitengeneza jina Kieleweke.
Kieleweke kupambana na tangatanga
Hilo ni jina langu. Jina la Kieleweke ni mimi mwenyewe, na mimi hapa kwenye hii show ya AM Live ya kitambo hapa ndio niliconfirm mwaka 2018 kwamba kuna migawanyiko miwili ya Tangatanga na Kieleweke.
cha mno. Kwa nini? Naam.
Hapa hivi ukiangalia Google nenda utaangalia utaona. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri kwamba ile superstructure ambayo imetengenezwa na chama cha Jubilee ingefaidi sana kuwa na vyama ambavyo vitaishi zaidi ya uchaguzi mmoja. Lofty, nafikiri una haraka kidogo, lakini nipatie muda.
Nataka nikuregeshe manake mheshimiwa, swali langu hujalijibu.
Kwa sababu
Nataka nijue kilichokufanya ushinde kuzuia kutimuliwa kwako katika chama cha Jubilee ni nini?
Nataka nikuregeshe hapo maana umenipeleka mbali kidogo.
Sijakupeleka mbali, tafadhali ni vizuri unielewe.
Naam.
Kama hakuna ile inaitwa demokrasia kwenye chama, basi watu wanatumia maamuzi ya kimabavu. Na mimi mwenyewe nilisimama kidete na yale maneno ambayo nilisema, kwa sababu naamini kusema haki.
Yalikuwa maneno gani ambayo ulisema?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa sababu nilisema kwamba kama hatutakuwa na umoja wa chama, chama cha Jubilee kitasambaratika. Sasa hivi tunazungumza kuhusu chama tawala kinamezwa na chama cha upinzani. Umeshawahi kusikia jambo kama hilo? Kwa hiyo Lofty, ndio tuelewane vizuri, kwa sababu ni vizuri tuelewane.
Labda ndo. Naam.
Lazima tuwe na watu ambao wanalipa gharama ya kuonyesha ubepari wa chama na kutokuwa na ule uwazi wa umma. Mimi mwenyewe ndio wa kwanza, nimekuwa wa kwanza kuteuliwa na vyama viwili ambavyo ni pinzani. Waona? Nimesema vizuri hapo, mimi wa kwanza mwenye albinism. Na ikawa ni kama mimi ndio wa kwanza kutumuliwa kwenye bunge katika katiba hili.
Naam.
Hilo swala ni vizuri nikuelezee kwamba liko bado mahakamani. Kwa hivyo halijaamuliwa, kwa sababu yule ambaye alikuwa anateuliwa, mzee wa miaka 78, ambaye mzee ambaye aliingia bunge mwaka wa 78, ambaye ni mkongwe, bado hakujaamuliwa ile kesi. Unaona? Kwa hivyo sasa hivi hatuwezi kukimbia kwanza kusema kwamba Mwaura ni former manini. Wacha kesi iweze kuamuliwa.
Aha.
Unaona? Usikimbie kusema former.
Kwa hivyo hutaki kuitwa aliyekuwa hadi sasa.
Kwa sababu ngoja, si ati sitaki, hivyo ndio ukweli, kwa sababu ile kesi bado iko mahakamani.
Kwa hivyo una imani unaweza regeshwa Jubilee?
Hakuna mtu ambaye ameweza ku replace Mwaura. Unaona?
Una imani utachukua kiti chako, mheshimiwa?
Sasa unajua hiyo ni kama kuuliza mtu kwamba kama nina maamuzi ya kotini.
Naam.
Tuache koti ifanye maamuzi yake. Tunaona? Ikishafanya maamuzi yake tutakubaliana na koti, na kwa sababu ndio sababu tuna idara ya mahakama.
Aha.
Tunaelewana mpaka hapo?
Aya, tutachukua pumziko fupi kidogo mheshimiwa, Aha.
Kwa hivyo hatuwezi kusema sasa yamekwisha na bado yako kotini.
Hayajaisha.
Basi.
Tutakukata kalima tuchukue pumziko fupi, lakini kilichozungumzwa na hofu ya Bwana Murathe ni kama kinashuhudiwa, maana tumekuona ukipiga kampeni kule Kiambaa chini ya chama cha UDA, na utakuwa unakuja kutujibu kama kweli hofu ilikuwa imeonekana mapema ndo wakakutimua ama uliingia baada ya kutimuliwa. Usiondoke mtazamaji, zungumza nasi katika mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @NTV Kenya, hashtag ni Kigoda Chako. Narudi maswali zaidi tutakuwa tunamuuliza yarushe kwenye mitandao.
Naitwa George Aliet, Presidential Contender, Bunge la Wananchi. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Isaac Mwaura, umekuwa ODM, sahii uko Jubilee, at the end of the day umetimuliwa. What do you stand for? For the general public and for the disabled community?
Jina naitwa Steven Kinuthia, mi ni mkaaji wa hapa Kiambu. Swali ambalo nauliza, wewe kama Isaac Mwaura ulikuwa senator, nini ambayo umesaidia walemavu ambao wanaweza jivunia wakati huu ambao umetoka hiyo senator?
Kwa majina ni Kahura James, na ningetaka kuuliza Isaac Mwaura, mimi kama mpiga kura wa eneo lako ambalo unasimama kama senator, uhusiano wako na chama ya Jubilee na mkubwa wa chama cha Jubilee uko vipi?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Isaac Otieno, former Deputy Speaker Bunge la Mwananchi. Swali langu kwa my sick name Mr. Mwaura, hii maneno ya kurandaranda hivi msimamo wake ni gani?
Jina naitwa Nyango Alvin. Swali langu kwa Mheshimiwa Mwaura, kwa saa hii venye umetimuliwa, ningependa kukuuliza uko na mikakati gani ama ni nini umeweka pale in place ya kutetea watu bado?
Naam, mheshimiwa, maswali umeyasikia hayo, sijui kama umeyanukuu ama kichwa chako ni chap chap.
Wacha nijibu.
Utaanza na gani? Tuanze na George, anasema unasimama upande gani, wa wanasiasa ama wa wananchi?
Nafikiri ameuliza swala nzuri sana kuhusu msimamo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanademokrasia, na wakati vyama vinakosa kusikiza wandani wake, watu ambao wametetea chama, wao wenyewe ndio wanafurusha wanachama ambao hawakubaliani na wao. Kwa sababu wakati mimi mwenyewe nimeanza kukosoa chama vile ambavyo kilikuwa kinaendeshwa, hakuna mikutano, ukiangalia katiba ya chama haifuati vizuri, zile organs za chama hazikutani, Makosa ilikuwa ni yangu ama ni ya wale ambao wameshindwa kazi yao? Unaona? Jambo la pili, inaonekana kuna watu walikuwa wamekisia kwamba watadhoofisha chama cha Jubilee ndio sikiweza kumfaidi naibu rais ambaye ni William Ruto na yale maagano ambayo walikuwa nao na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Kwa hiyo hilo sio jambo ambalo ni la kukisiwa. Mimi mwenyewe ukiangalia zaidi, watu wengi sana wameunga vyama tofauti, hata hawa kina Murathe, kina Kamanda walikuwa kule Kibra, yule Sakaja siku hizi anaishi na yule Musalia Mudavadi, hawajachukuliwa hatua. Kwa hiyo mimi nimechukuliwa kama ile sacrificial lamb.
Naam.
Yeah.
Kafara, umetolewa kafara.
Nimetolewa kafara kubeba makosa ya watu wale wengine.
Naam.
Lakini niwaambie ndugu zangu, mimi sibanduki. Kwa sababu mimi mwenyewe ni kama unaangalia unaona huyu ni mtetezi wa wanyonge.
Kwa hivyo naam.
Unaona? Unaamua sasa utachukua hapo kwa sababu ni rahisi kuchukua vile.
Kwa hivyo umemjibu kwamba wewe ni wa wananchi, unasimama upande wa wananchi.
Mimi nasimama, sio wananchi, nasimama na ukweli.
Naam.
Kwa sababu wananchi saa nyingine wengine wanatofautiana kwa kulingana na mirengo yao ya kisiasa.
Ukweli safi. Haya,
Lakini nasimama na ukweli, na ningependa sana kuona vyama vikisimama na itikadi.
Naam.
Na nimkumbushe mwingine ambaye ameuliza hapo, kwa sababu ya utomvu wa maadili na msimamo, vyama vya kisiasa vimeunganishwa na watu binafsi, sio kwamba ni taasisi ambayo itadumu. Kwa hiyo utakuta kwamba, mwangalia Raila amebadilisha vyama mara ngapi? Alikuwa katika Ford Kenya, akaingia NDP, akaingia KANU, akaingia NAK, akaingia LDP, akatoka LDP, akaingia ODM. Sasa nasikia inakuwa isijui ni Jubi Odi, whatever, hii chungwa lenu hili.
ODJB.
Sasa hiyo maneno, tuache unafiki hapa. Kwa sababu vyama vimehusishwa sana na watu binafsi kiasi cha kwamba havijakuwa vikawa ni vyama ambavyo vinasimama vyenyewe.
Mheshimiwa, nataka tuendelee kuwajibu kwa mkuku mkuku, manake wako wengi. Tuchanganye watatu. Wameuliza kuhusu mikakati yako huku kurandaranda kwako kunaweka wapi walemavu ambao ulitangaza kutoka awali kwamba wanawatetea na ndio ukajitokeza kimasomaso pako ukateuliwa na chama kama ODM umetaja.
Unajua, unanishangaza Lofty, unasema kurandaranda kivipi?
Naam. Nataja kama alivyo nimeinukuu ni Isaac Otieno ameuliza, muulize mheshimiwa huku kurandaranda kwake amewaweka wapi walemavu, si maneno yangu mheshimiwa.
Nimekupa na tayari nimeshajibu tayari hilo swala ndugu yangu.
Naam.
Nimekuambia kwamba kugura kwa vyama ni kutokana na kutokuwa na msimamo wa wale ambao ni waasisi wa vyama.
Aya.
Kwamba mtu mwenyewe anataka kuua chama kile alichokianza na ni chake cha kibinafsi, nielewe, lakini kinatumia mali ya umma.
Naam.
Tuelewane vizuri. Sasa wewe mwenyewe ukiamini kwamba hiki ni chama cha umma, unaambiwa hapana, chama kina wenyewe. Unaona?
Aha, vyama vina wenyewe.
Kwa hivyo kwa sababu wewe mwenyewe ukianza kusema kwamba hiki chama hakitotumika na huyu kwa azma yake ya urais, basi kuna sera hapo zipi hapo ndugu yangu? Jambo lingine nikwambie, rekodi yangu katika seneti ni ya hali ya juu. Mimi ndiye ambaye nina zile sheria nyingi zaidi 5, sheria ya watu wenye ulemavu, ya kubadilisha katiba, mambo ya kuwa na usawa katika uchaguzi za vyama, party primaries bill, kuna sheria ya kuhakikisha kwamba kuna uhasibu ambao unatendeka vizuri katika bunge. Niko na sheria 5 na ingine ya watu ambao wanaitwa intersex.
Naam.
Unaona? Na pia ukiangalia watu ambao kama mimi sasa hivi wanapata mafuta ya kujikinga kutokana na mionzi ya jua, pesa ya kutibu saratani, yote nimeweka kwenye bajeti pale.
Swafi. Aya, kwa hivyo
Nimeongeza bajeti ya watu wenye ulemavu kutoka shilingi milioni 700 mpaka bilioni 1.8.
amejibika mheshimiwa.
Kwa hiyo naweza kukujibu kwa undani. Niko na ripoti 7 ambazo nitakuwa nikizindua hivi karibuni kuhakikisha kwamba watu wanajua kwamba Mwaura wakati amekuwa katika bunge amefanya kazi fika.
Safi, shikilia hapo hapo. Aha. Alifanya kazi. Haya, asante sana. Tutakuwa tunasikiliza, lakini katika hapo hapo tumepata baadhi ya maswali kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanaishi na ulemavu, na swali moja ilikuwa ni kwamba walikuwa wamewasilisha hoja kwako kwamba hizi noti hizi ya 1000, 500, 200, 100 na hata 50 wanashindwa kuzitambua, na walikuwa wameomba kwamba kwa wawakilishe iwe ni kwa CBK ama bungeni, hawajaona hilo, na wanasema kwamba umekuwa tukifuata kule labda ni maslahi ya vyama na siasa, namna gani?
Hapa ngoja kidogo. Ngoja kidogo, usiweke siasa hapo wewe Lofty. Noti, ngoja kidogo.
Na nukuu kama walivyosema wenyewe.
Hapana, wacha nikukosoe kidogo tafadhali.
Naam.
Mimi mwenyewe nimeafikia hilo. Toa noti yako hapa uniambie. Hazitoshani, ziko na nambari kubwa, ziko na mistari pale kando. Na hiyo ni kazi ya nani? Vijana wote ambao wanatafuta kazi walikuwa wanalipishwa CRB, wanalipishwa HELB, wanalipishwa KRA. Hiyo ni kazi ya nani? Kazi yangu mimi. Mimi nimepatiwa hata awards nyingi sana kule bungeni kwa sababu ya ile kazi ambayo nimefanya.
Kwa hivyo swala la noti lilisuluhisha.
Kwa swala la noti nilisuluhisha Na linasaidia wale ambao wana uoni hafifu. Kwa sababu sasa hivi wewe mwenyewe unaweza kukosa kuona tofauti. Tulifanya hiyo kazi na yule governor wa Central Bank.
Kwa hivyo
Kile ambacho hata zile laini tatu unaona pale na vile ule mwinuko wa yale maandishi ulikuwa usaidie yule ambaye hawezi kuona vizuri. Lakini kuna tofauti kidogo pale kwamba zile machine za ATM lazima zikuwe adjusted Kenya nzima.
Naam.
Ndiposa ile noti kama ikuwe na uzito wa hali fulani ndio unaweza kuhisi, kwa sababu ikitumika baada ya muda kidogo inaanza kuchuchuka.
Naam.
Haya ni masuala ambayo lazima yataendelea kurekebishwa, lakini tayari Kenya imeingia katika ulingo wa nchi chini ya 5 ulimwenguni ambazo zimejaribu kuwa na fedha ambazo zinasaidia watu ambao wana uoni hafifu.
Waliouliza swali wamejibika, sijui kama vilivyo au la, lakini tusikie sauti yako leo ukiwa Kiambaa kupiga kampeni na chama cha UDA.
Wembe ni ule ule. Naapa ya kwamba tarehe 15 nitaamuka asubuhi na mapema kwenda kuchagua John Njuguna Kawanjiku kama mbunge wangu.
Mheshimiwa, ni leo hii na ndio maana nilikuwa nimekuuliza, lakini ukasema kwani namna gani siasa siasa, lakini ndio hizi unapiga. Hii hofu Jubilee ilikuwa nayo tayari, wakaona kinachokuja namna gani? Maanake ndio sasa umejitoa, umejimwaya, umetanua kabisa na chama cha UDA.
Akufukuzaye akwambii toka, ndugu yangu. Nikuulize, kwani Mwaura peke yake ndiye anapigia chama cha UDA nini upato?
Lakini kigoda ni chako umekikalia wewe peke yako hapa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Naam.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Usiniulize maswali ambayo wewe mwenyewe pia lazima ufikirie. Kwa nini inakuwa ni Mwaura peke yake? Nimekuambia tayari kuna unyanyapaa pale. Watu ambao wamepigia debe chama cha ODM, akina Murathe wameulizwa. Nakuuliza wewe ndugu yangu, wameweza kujiondoa katika nafasi hizo za uongozi? Akina Tuju ambao wanasema kwamba watapeleka chama cha ODM kiingie pale, akina Maina Kamanda ambao wameteuliwa kama mimi, akina Sakaja ambao wanapigia chama cha ANC wana kiongozi pale. Tuache unafiki ndugu yangu, isiwe kwamba kuna watu ambao wako wanyama wote ni sawa na wengine ni sawa kuliko wale wengine.
Naam. Kauli hii lakini huielekezi kwangu.
Kwa hiyo ngoja, uwezi
Aha, hiyo ya unafiki huielekezi kwangu mheshimiwa.
mimi mwenyewe naelekeza unafiki wa wale ambao wanauliza swala hilo kama wewe, kwa sababu huwezi ukachukua Mwaura ukasema huyu ndio huyu peke yake.
Ehe. Naam.
Kwa nini? Huo ni uonevu.
Labda hili swali tukimalizia nikuulize kwa njia nyingine. Kinachoonekana kule Kiambaa ukipiga kampeni, sawa ni uhuru wa siasa. Ulikuwa mpango uliokuwa kabla kutimuliwa ama ni baadaye? Ndio maana nimekuuliza hilo.
Ndugu yangu, nakuuliza swala hili, kuna wanyama sawa kuliko wale wengine?
Wanyama wote sawa.
Basi itakuwaje basi unaniuliza swala hilo na hujawauliza wale wengine?
Kwa kifupi hutaki kulijibu ile swali langu.
Ninalijibu ni wewe hutaki kuelewa.
Hawapo hapa, niko na wewe Mheshimiwa Mwaura, ndio maana nakuuliza wewe.
Sikiza kile ambacho nakuuliza ndugu yangu, nakuuliza swala unajua kuna lile jibu ambalo nataka niseme, sitalisema.
Naam.
Kwa sababu watu wako hapa wanafanya mambo ambayo mimi mwenyewe ninaambiwa kwamba nimeyafanya na wao wenyewe hawaulizwi.
Naam.
Mimi kama Isaac, sikiza, mimi kama Isaac Mwaura sitokubali kunyanyapaliwa.
Asante. Ehe. Naam.
You only live once in this country. Unaona? Na azma yangu Mungu anaijua, unaona? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sitakuwa pale, yani ni kama unawekwa kwenye boxi, ukuwe define mle, mnyenyekevu, mtiifu, anashukuru akipatiwa makombo.
Tunaelewana mheshimiwa.
La hasha. Ninashukuru kwamba nimekuwa katika lile bunge, nitapigana kama itakuwa ni baraka yangu, nitarudi kama nimechaguliwa na wananchi. Kama si hivyo nitashukuru kwa sababu ndugu yangu, ngoja kidogo,
Naam. Mwelekezi wangu ananiambia muda umeisha mheshimiwa.
wacha nimalize. Nitashukuru kwa sababu ni watu wengi sana ambao hawajawahi kupata hata nafasi ya kuingia mle bungeni.
Sekunde 10. Safi.
Kwa hiyo mimi ninasema nitaendelea kusimama kidete na hakuna mtu yote ambaye atanitisha.
Ehe. Na mheshimiwa, muda hauko nasi, nitakatwa na mjumbe hauawi. Mimi nimetumwa na watazamaji nikuulize maswali, kwa hivyo kula amani. Kula tano mheshimiwa.
Ni sawa, lakini usiegemee upande mmoja.
Niko upande wa hapa katikati bwana, ni kwenye kigoda.
Wewe umeegemea sana upande wa wanyachama.
Shukran sana Mheshimiwa Isaac Mwaura kwa kufika kwenye kigoda chako. Tumekuwa naye, maswali ameyajibu, yaliyobaki sijui atayajibu wapi, lakini mie ni mjumbe, mjumbe siku zote hauawi. Naitwa Lofty Matambo, asante sana kwa kutazama. Endelea kutazama NTV.